Mheshimiwa Timotheo Mzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake. Pamoja na majibu hayo na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ahadi ya ujenzi wa bwawa na miundombinu ya umwagiliaji kwenye eneo hili ni ahadi ya muda mrefu tangu wakati wa serikali ya awamu ya 4. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alihuisha ahadi hii wakati wa kampeni zake mwaka 2020. Na eneo hili lina maji mengi ambayo yanaleta mafuriko kwenye kata zaidi ya 5. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye majibu yake kwamba iko kwenye ni sehemu ya mpango kabambe. Swali langu Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kujua sasa ni lini ahadi hii itatekelezwa? Lakini swali la pili, wilaya ya Korogwe inaongoza kwa fursa na mazingira mazuri ya kilimo cha umwagiliaji. Serikali haioni sasa ni wakati sahihi kuboresha skimu zilizopo kwenye tarafa ya Magoma na tarafa ya Mombo, ikiwemo skimu ya Kwa Mkumbo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri mliitolea ahadi wakati wa ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mwezi wa pili mwaka huu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo maswali mawili madogo ya Mheshimiwa Mzava, mbunge wa Korogwe, kama ifuatavyo. Ni lini tutaijenga skimu ya MKOMAZI? Commitment ya wizara na serikali ni kwamba katika kipindi cha miaka hii mitano, kwa maana ya plani ya mwaka 2020-2025, skimu ya MKOMAZI ni moja kati ya skimu ambazo serikali itazijenga. Na mimi nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba hii ni moja kati ya skimu tutakayoipa priority, kwa sababu kila mwaka maafa yanayotokea na upotevu wa maji katika eneo hilo ni kubwa sana, na kuna potential kubwa ambayo na sisi tunafikiri kwamba ni muhimu tukaifanyia kazi. Ahadi tuliyoitoa tukiwa katika ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ahadi yetu iko pale pale. Tuliahidi kwamba baada ya mvua hizi wataalamu wetu wa Wizara ya Kilimo, kwa maana ya wataalamu wa Tume ya Umwagiliaji, watapeleka vifaa kwa ajili ya kwenda kuripea ile skimu ambayo ilikuwa imeathirika, na ahadi ile iko pale pale. Naomba avumilie, inshallah hivi karibuni wataalamu wetu watakwenda.